Leo tunazungumzia habari ya matukio yaliyotokea kwa ajili ya watu wanaonihusu katika jamii zangu, familia yangu.
Ndio.
Kuna binti anaitwa Saida Hilali amepotea.
Mm.
Tumeona afadhali tuwajulishe umma ya kuwa binti Saida Hilali amepotea, haonekani tangu jana mchana alipoaga kwa wenzake ofisini. Manake alikwenda ofisini hapa Tume ya Uchaguzi, anafanya kazi pale karibu ya mambo ya ndani, Tume ya Uchaguzi.
Ndio.
Alikwenda pale, alitoka nyumbani, alichukuliwa na gari ya kazini, akaenda mpaka pale. Alipofika pale, baada ya muda akaaga, mimi ninakwenda Oysterbay,
Mm.
nakwenda Oysterbay. Basi alikwenda huko Oysterbay, kituo cha polisi,
Mm. Ndio.
kufuatilia suala la mume wake aitwaye Abdalla Kitiku,
Mm.
ambaye naye hapatikani popote kwa sasa. Tangu hapo Bi Saida Hilali hajaonekana wala kupatikana na hewani kwa simu yake mkononi. Hapatikani hata hewani na simu. Tumeifanya jitihada za kumtafuta katika vituo vya polisi, ukiwepo kituo kikuu cha kati Oysterbay na nyumbani kwake na maeneo mengine anapopenda kutembelea bila mafanikio yoyote. Tumefika hapo Mwananyamala hospitali, haonekani, hayupo. Wale hawana taarifa. Na hapo Oysterbay polisi wanasema wao hawana taarifa za mtu huyo, wala pale hakuna hilo jina. Tumekwenda mara tatu pale bila mafanikio yoyote ya kumpata. Tunaomba vyombo vya husika vya dola watusaidie kumtafuta, au wote watoe taarifa kama wanamshikilia, si ndio? Maana tujue sisi kama anashikwa au amefanywaje, na kama ni vyombo vya dola tupate tu taarifa ili tuweze kuelewa. Maana huyu ni mama ana watoto, wengine ni wadogo, ananyonyesha.
Mm.
Sasa hii hali kidogo inatutia mashaka.
Na mume wake yuko
Wote naye haonekani,
hayupo hata kwenye kituo.
hayupo, wala polisi wanasema wala hatujui sisi habari ya huyo mtu. Kwa hiyo sisi tunaomba, ndio maana tukaona ninyi mtusaidie kumtafuta, Na mwajulishe wananchi kwa ujumla wake watusaidie kumtafuta huyo mtu. Pengine kuna watu wamemshikilia, wengine wana nia mbaya au atakuwa usalama. Tukijua tutakuwa na amani. Mume wake ni mwalimu wa madrasa, na iwapo wanamshikilia kwa mujibu wa sheria, basi nafasi tujue, ili kuweza kutuondolea hofu kubwa tulionayo juu ya kutoweka kwake.
Ya, mna uhusiano gani labda na hao waliopotea, mna uhusiano gani nao?
Ni wapwa zangu, ni mpwa wangu huyu,
Mm.
mpwa wangu kabisa.
Okay, labda mna hofu yote, labda kuna watu ambao alikuwa akifanya nao, labda alikuwa akijihusisha na jambo ambalo lilikuwa linamweka kwenye hatari yoyote.
Hatujaelewa sisi, hatujaelewa.